Majeshi yote yako tayari yatashusha silaha. SDF wakakubali kujiunga na jeshi la Syria. Maana yake kuwa SDF itatoa uhakika kwa Uturuki. Kwanza sitaki kuingia Uturuki, kwanza tuongea Marekani. SDF ikasalimisha silaha, itakuwa hakuna sababu ya kumfanya Marekani kubaki pale kwenye ardhi ya Syria, kwa sababu maeneo yanayoshikiliwa na SDF yatarudi kwenye mikono ya serikali ya Syria moja kwa moja, na ndio maeneo Marekani yanayofaidika nayo kwa kufyonza mafuta. Sasa amini nakwambia, SDF wanaweza wakagoma huu mpango, na ndio maana hawajashirikishwa kwenye hili. Hawawezi kubaliana na huu mpango kwa sababu Marekani hawezi kuwaruhusu wakubaliane na hili, kwa sababu SDF kukubali kujiunga na serikali ya Bashara, kujiunga na serikali ya hawa akina Sharaa, wakikubali ni maana yake Marekani kapoteza. Si kupoteza washirika, kapoteza fedha, kapoteza kila kitu. Upande wa pili atatakiwa kuondoka, hatakuwa hapo. Labda litokea la kutokea utawala wa Trump. Unajua Trump hataki vikosi vya Marekani vibaki Syria kwa sababu anafahamu the mission is ile mission ni ya kuiba mafuta, mission ya kuuza silaha. Trump ana ugomvi na serikali ya Biden ambayo ilikuwa imekumbatia wafanyabiashara wakubwa wa silaha ambao ndio walikuwa wamejaa Pentagon, ambao pia ndio walimwanzishia kesi nyingi sana kule kuhakikisha kule haingii. Ndio maana anakwenda kuifumua Pentagon yote. Kwa hiyo kama Trump atakwenda kwa huo mpangilio wake wa kuifukua ile Pentagon, maana yake tunaweza tukaona vikosi vya Marekani vikaondoka Syria, kwa sababu hata mwakilishi wake wa Mashariki ya Kati ameshazungumza kuwepo vikosi vya Marekani Syria, kuwa Trump hataki vikosi viendelee kubaki pale, anataka viondoke, kwa sababu ile ilikuwa ni biashara ya watu. Sasa anajua hii biashara ni ya kina nani, kwa sababu biashara kubwa ilikuwa ni ya silaha, inakwenda pale ni mafuta with weapons, mafuta with weapons, inafanyika vizuri. Sasa kama anaenda kuwabadilisha kule Pentagon, biashara pale inaweza ikafa moja kwa moja na vikosi vya Marekani vikaondoka kawaida. Kwa hiyo atabaki ugomvi ni Israeli. Sasa kama SDF watasalimisha silaha kwa upande wa pili, ni lazima serikali ya Syria ihakikishe usalama wa Uturuki, kuwa Uturuki Wakurdi hawatakuwa tishio tena kwenye mpaka wake kwenda upande wa pili. Lakini nimeona Erdogan katika kulizungumzia hili alikuwa anamzungumzia Netanyahu, anasema kuwa Israeli inavuruga usalama na inafifisha mapinduzi ya Syria kusudi, yani inafanya kusudi ili watu wasiwaze au watu waone kuwa yale mapinduzi yalifeli kwa jinsi inavyoendelea kukalia ardhi na kufanya mashambulizi. Nimemsikia Erdogan anasema kuwa ni lazima Israeli iondoke kwenye yale maeneo ambayo ilikuwa imeakalia. Hivi sasa Erdogan ni mara ya kwanza anamsikia anaikosoa Israeli toka kwenye mission ambayo walioshirikiana pamoja kumwangusha Bashar al-Assad. Tumwamini lipi? Kuwa yupo kwenye vile vile au tumwamini kipi? Erdogan yule wa zamani au tumwamini Erdogan mshirika wa Western? Naelewa. Uturuki imesema iko tayari kuanza kufanya ujenzi mpya wa uharibifu uliotokea ndani ardhi ya Uturuki. Nilisema katika vitu atavyofaidika navyo Uturuki kwa Syria kuangusha serikali, atakuwa ndio mshirika namba moja wa serikali ya Syria. Kwa hiyo atakuwa na kipaumbele cha hali ya juu sana. Ujenzi mkubwa wa miundombinu, ujenzi mkubwa wa majengo na kila kitu Uturuki atachukua. Nimemsikia anazungumza kwenye kuanza ujenzi wa majengo yaliyoathirika, lakini kurejesha mifumo ya umeme ambayo iliathirika kwa kiwango kikubwa, hiyo pia ni katika sehemu ya plani ya Uturuki. Niliwaambia Uturuki kufaidika kwake na Syria, anafaidika na vitu vingi, hafaidiki tu na hili. Kule Mediterranean, Uturuki ana ugomvi na washirika wote wa Mediterranean, yani ana ugomvi na washirika wote wote wa Mediterranean, kasoro alikuwa na uhusiano na Libya tu, na Libya yenyewe ni kwa sababu alienda kuiokoa ile serikali wakati ule akina Abdulhamid Dbeibah inataka kudondoka, aliingilia kati kwa sababu washirika wa Mediterranean wengi hawakubaliani na Uturuki. Uturuki anamiliki Cyprus nusu ya kwake, ana ugomvi na Ugiriki, ana ugomvi na Georgia, ana ugomvi na washirika hawa waliopo hapa Mediterranean, ana ugomvi na Misri. Yani mipaka, kuna ugomvi mkubwa sana kwenye mipaka toka wakati wa Ottoman, enza kina Ottoman. Kuna visiwa vingi sana viko Mediterranean, kuna visiwa hata havikaliwi. Uturuki anasema vyake, mwingine anasema vyake. Kule Ugiriki ndio anampumulia kilomita 2 tu kutoka kwenye fukwe za Ugiriki, kote ana ugomvi naye mkubwa sana. Kwa hiyo Uturuki ana ugomvi mkubwa. Sasa kupata mshirika mwingine kwenye Mediterranean ambaye ukapata uhuru wa kujitanua ndani ya Mediterranean, ambaye mshirika ana eneo kubwa kama Syria, Ni kufanikisha kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo Uturuki anaweza akapata nafasi nyingine ya utulivu upande wa Syria, upande wa bahari ya Mediterranean, kupata mshirika mwingine wa pili baada ya Libya ndani ya Mediterranean. Hilo jengine. Lakini nimesikia waziri wa ujenzi wa Uturuki kazungumza kuhusu Hijaz Railway. Hijaz Railway ilikuwa ni reli ya kimkakati ambayo ilijengwa na utawala wa Ottoman mwaka 1900 wakati wa alikuwa mfalme nani? Abdul Hamid wa pili mwaka 1900. Mwaka 1900 before vita ya kwanza ya dunia alijenga ile reli. Ilijengwa kwa kusudi moja, ndio maana inaitwa Hijaz Railways. Hijaz ni jina la mji wa Maka nadhani, wakati ule ilikuwa ikiitwa Hijaz kule Saudi Arabia. Kwa hiyo mfalme yule kwa sababu yote zile zilikuwa tawala, unajua ilikuwa Ottomania ile Othmania yote ilikuwa chini ya Othmani, Syria yote ilikuwa chini ya Othmani, kwenda mpaka huko ilikuwa ni Ottoman Empire ile. Kwa hiyo mfalme Abdul Hamid wa pili alisema turahisishe safari za watu kwenda miji mitakatifu, yani Maka na Madina. Ndio maana ile reli ikatengenezwa wakaita Hijaz Rail. Ujenzi wake ulikuwa ni michango ya watu husika kwenye nchi zote. Yani ile reli ilijengwa kwa michango ya Waturuki, wa Syria, wa Saudia, wa Palestina, kwa sababu ile reli ilijengwa ikatoka ilitoka Istanbul ikapita Damascus, iliishia Madina, haikukamilika kwenda Maka baada ya hujuma kubwa kama za Lawrence of Arabia alivyoanza hujuma zake, alihujumu kwa nafasi kubwa sana hata uasi wa Waarabu walipoungana na Waingereza wakati ule kwa ajili ya kupigana na utawala wa Ottoman mwanzo wa miaka 1900. Yani Waarabu waliungana na Waingereza wakati huo walivyochochewa kuwa huu utawala mbaya haufai, unawaburuza, sisi tutawasaidia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Waarabu wakaungana, baadhi ya nchi nyingi za Kiarabu zikaungana kupiga vita utawala wa Ottoman ambao baadaye ulikuja kudondoka na Uingereza akachukua nafasi, ndio anawaadhibu mpaka leo hii, wanaingia kwenye mikataba ya reti. Wangekuwa wanajua au walioshirikiana wakati huo, kama leo wangeamka na kuwepo, ungewauliza wangesema no, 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 tulifanya kosa kubwa sana hili kuhakikisha. Sasa hii reli ambayo iliishia Madina kilomita wastani 400 kwenda Maka, pia ilijengwa kwenda kutoka, yani hiyo reli hiyo ndio ilikuwa inapitishwa moja kwa moja, ilikwenda mpaka Yafa nadhani ilikwenda ya, kwa sababu kimsingi ilikusudiwa kuwezesha yani safari za kwenda Maka, na pia iliimarisha utawala wa Ottoman kwa ajili ya kusafirisha silaha. Lakini hii ilikwenda, yes, mpaka leo ukienda Haifa, Haifa ipo reli ilikuwa inatoka Haifa inakwenda Maka, ilikuwa inatoka Haifa to Madina, na ilikuwa inatoka Istanbul to Medina. Sasa Uturuki wamezungumza kuhusu kuirejesha, kwa sababu hii wanasema ilikuwa inapita Iraki pia, imepita kwenye miji ya Iraki, imeendelea huko mbele mpaka ikafika. Ilikuwa ni shortcut ya kwenda Hajj. Kwa hiyo watu wakitaka kwenda kuhiji wanapita kwenye hii miji, na imejengwa kwa michango ya hizi nchi zote. Sasa Uturuki hili la Syria tayari ameshaliweka mezani na hilo, na tayari makampuni yake yako tayari kufanya. Unafahamu makampuni ya Uturuki yana uwezo wa kujenga. Wametujengea sisi Yapı Merkezi SGR yetu, ile ni kampuni ya Yapı Merkezi ya Uturuki. Kwa hiyo tenda nyingine ambayo wanaenda kuipata ni hiyo. Kiasi kikubwa ujenzi wa Syria utakuwa mikononi kwa Uturuki, ambapo ndio atakuja kufaidika. Sasa ndio maana Uturuki anapigania sasa, anataka utulivu wa Syria. Utulivu wa Syria unampa faida kubwa yeye, lakini utulivu wa Syria unampa hasara kubwa Israeli. Utulivu wa Syria unampa hasara Marekani. Utulivu wa Syria unawapa hasara tawala za kifalme. Kwa hiyo mmeona kila mtu na mipango yake hapo. Mipango inayokuja hapo ni wao kuja kuraruana sasa, nani atayekuja kufanya nini, kwa sababu makampuni makubwa ya ujenzi wa barabara ya Uturuki tayari yameshamwagika kwenye ardhi ya Syria, yako kwa wingi. Makampuni ya nishati yameshamwagika. Uturuki ni nchi iliyoendelea, ina makampuni ya kutosha. Nafasi hizi pia zitakuja kugombaniwa na Mchina, kwa sababu Mchina anahitaji utulivu. Lakini Mchina kinachomvuta hivi sasa ashindwe kuingia haraka haraka kwa hivi sasa, kwa sababu alikuwa ni mshirika muhimu wa serikali ya Bashar al-Assad kwa kuipa mikopo wakati vile ilikuwa imezuiliwa. Upande wa pili alikuwa anaipa mikopo, alikuwa anafanya ujenzi, alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo alikuwa na ushirika wa hali ya juu na serikali ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo hivi sasa China anatafuta mguu kama Irani, kuwa tunaingiaje pale, yani tulisha haribu sasa Tunafikaje kukaa kwenye ile seble? Kwa hiyo unatafuta kila step. Kwa wakati mwingine unasogea mguu unasogeza watu, unakaa barazani, watu wanakusema, unanyanyuka, unaondoka, watanizoea tu bana, tutakuja tusuluhishwe. Na ndio kinachotokea hivi sasa, kuwa Uchina na Irani wanawaza watieje mguu kwenye ardhi hiyo ya Syria. Lakini Uturuki anaingia kwa mapana na marefu kwa sababu yeye alikuwa ni mshirika muhimu wa harakati na kampeni ya kuondoa ule utawala. Ndio maana anakaribishwa, yuko seble muda wote, anaweza kaingia hadi chumbani wakakaa na bosi wakazungumza. Kwa hiyo naweza kusema kuwa Uturuki ndio chawa mkubwa wa utawala wa Syria kwa hivi sasa, anahakikisha kila kitu kinarudi kwenye njia yake. Kwa hiyo haya ndiyo yanayoendelea kule Syria. Asanteni.